Shalom na Mungu awabariki. Naamini ni siku tena njema ambayo tumeweza kupata neema ya kuweza kukutana tena baada ya kipindi chetu cha mitazamo. Naamini imekuwa baraka sana, na kama jinsi nilivyoahidi kwamba leo itakuwa tena siku ambayo nitakwenda kuwapea nukuu zinazozungumzia kutokana na huduma ya kanda. Samahani, maana baadhi ya watu wengi hufikiri kwamba ni movement ambayo ndugu Joseph Branham ameianzisha, lakini bila kujua kwamba ni kitu ambacho Nabii Branham mwenyewe alikizungumzia kwamba ilikuwa ndio lengo yake na shabaha lake kwamba watu wacheze kanda kanisani, bibi harusi asikie ile sauti iliyorekodiwa. Na kabla sijaenda mbali, nitasoma katika Biblia katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 24, nitaanzia mstari wa 13. Nitaanzia mstari wa 13. Natazama siku ile, ni Luka sura ya 24 mstari wa 13 nasoma. Natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. 16. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii, mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu na makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yaliyotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi, napenda tufuate kwa makini hapa kwenye mstari wa 25. Akawaambia, huyu ni Yesu mwenyewe, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Hili ni tukio ambalo tayari lilitukia wakati Yesu anafufuka, maana hakukuwepo na surprise kwamba ilitokea tu ghafla. Hapana. Manabii walitangulia kuzungumza habari ya kuja kwa Masia. Manabii walizungumzia habari ya kuja kwa Masia, kuzaliwa kwa Masia, na jinsi atakavyosulubiwa, na jinsi atakavyokufa, na jinsi atakavyofufuka. Sasa hapa tunaona ni mitume wanazungumza kwamba walikuwa wanaweka tumaini yao ndani ya Yesu Kristo, lakini wakuu wa makanisa na serikali wamemuua, wamemsulubisha. Yesu akawaambia, enyi watu msiokuwa na fahamu, ama watu wenye kuwa na mioyo migumu ya kuamini yote waliosema manabii. Shida yao kubwa ilifanya wasitambue yale matukio yanayotukia kwa wakati ule, ni kwa sababu walikuwa hawana imani na yale yote ambayo, ama walikuwa hawana fahamu na yale yote ambayo manabii walisema kwa ajili ya Masihi. Basi nitachukua andiko lingine kabla hatujasoma nukuu zetu katika Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7. Enda nao taratibu, kama unaweza kuchukua muda wako pia na wewe ukaandika chini ili uweze kulikagua baadaye. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7, Biblia yangu inasema, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Amen. Hiyo ni andiko ya pili. Nabii anasema, Biblia anasema kwamba kutakuwepo na sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itatimizwa. Ina maana kwamba tunaishi wakati wa sauti. Tuko wakati wa kizazi cha sauti. Na nitapenda sana gisi ndugu Branham anasisitiza umuhimu wa kusikia pia. Na anasisitiza kwamba imekuja imerekodiwa ili tusikie. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaenda mara moja kwenye ujumbe. Kwenye ujumbe leo nitazungumzia tu nukuu kuhusiana na huduma ya kanda, na siku nyingine tukipata tena neema ya kuweza kuzungumza, tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na ndugu Joseph Branham na nafasi yake kwenye ujumbe. Yeye ni nani na kwa nini yeye asimamie juu ya huduma ya kanda? Kazi yake ni nini? Nakumbuka wachungaji wazuri kondoo zao wanaposafiri, wanapoamua kuhama, wanaenda mikoa mingine, wanaenda nchi nyingine, wale wachungaji kwa uchungu ya uchungaji wanaangalia kile ambacho walichowapea kondoo wao, wanaona kwamba huko watakako kwenda kuna mafundisho mengi ambayo ni tofauti na yale ya kwao. Sasa wanaangalia ni njia gani wao wanaamini kwamba wakila majani mengine yanaweza yakawaangamiza kondoo wao, ambao ni jambo nzuri, ni jambo la muhimu sana mchungaji kutekea juu ya kondoo wake. Na wachungaji wakafanya hivyo, wakarekodi mahubiri yao, ikawa kama huduma ya kanda vile. Wakatengeneza ma website, wakatengeneza ma YouTube channel na wakaweka kwa mazumuni kwamba kondoo wangu hata akiwa Florida, hata akiwa Michigan, hata akiwa Arizona, hata akiwa Melbourne, popote atakapokuwa, ingawa ametoka mkoa wetu wa Kigoma, atakapokuwa kule Arizona, ale chakula kile kile ambacho sisi, mimi mchungaji wake, niliyompa. Ni jambo zuri, ni wazo zuri sana. Mungu akubariki sana mchungaji, kwa kuwa na ule wivu na uchungu kwa ajili ya kondoo wako asiweze kupotea. Sasa kama mchungaji wa kawaida anaweza kuwa na ule uchungu kwa juu ya kondoo wake mmoja, vipi kuhusu mchungaji wetu mwema ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ametutumia ujumbe na huo ujumbe ukarekodiwa kwenye kanda ili bibi harusi aweze kusikia? Je, ule Mungu hawezi kutengeneza njia ya kuprotect kondoo wake ili asile majani mengine ambayo yanaweza yakamuudhi, akasikia tu kile ambacho baba yake wa mbinguni alikiandaa na kukipika kwa ajili ya bibi harusi wake? Ni swala ambalo tungelitakiwa tujiulize. Basi bila kupoteza muda, tutaenda moja kwa moja katika ujumbe uliohubiriwa mwaka 63 mwezi wa 9 tarehe 1 asubuhi. Ile ishara ilihubiriwa mwaka 63 mwezi wa 9 tarehe 1 asubuhi. Ile ishara, paragrafu yake ya 391. Paragrafu yake ya 391. Ndugu Branham anasema, unaona, nazungumza katika kanda pia, mnafahamu, na nyingi zake, nami sisemi hapa kanisani, Sote tumekuja kutoka nje na kisia, bali huenda kukawa na maelfu baada ya maelfu watakaosikia kanda hii. Waona? Na hiyo ni huduma. Kuna mtu atakayeingia Yeriko kwa siri, mwajua, akiwa na kanda. Kwa hivyo tunataka kumpata yule mzao aliyechaguliwa tangu awali inapoingia mle. Waona? Kwa maana ile ghadhabu inakuja. Hiyo ni nukuu ya kwanza ambayo inaonyesha kanda ni huduma na ndio itakayompata huo mzao teule. Tunaenda nukuu ya pili, nayo pia ilihubiriwa mwaka 63. Unaweza ukaandika chini, mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 28 asubuhi. Pia ujumbe unaitwa Ushuhuda, paragrafu yake ya 19. Ndugu Branham anasema huduma ya kanda ni ya ulimwengu wote, kila mahali. Nafikiri ni njia moja aliyo nayo Mungu kusambaza ujumbe katika nchi za makafiri, kule ambako yabidi zitafsiriwe, na kule Ujerumani na kwingineko wanazo kanda zinazopelekwa katika makusanyiko yao ya mamia na mamia ya watu, nao hutia vitu vidogo katika masikio yao na kuvichomeka katika kinasa sauti. Na jinsi tu ninavyozungumza, mhudumu husimama huko akizungumza vile vile na katika lugha zingine, na kuuleta mbele ya mamia ya watu, na mamia ya watu wanaokolewa na kuponywa kupitia tu kanda zinazosambazwa kote ulimwenguni, zote katika Kiingereza, lakini zikitafsiriwa katika lugha nyingi nyingi sana za makabila kote ulimwenguni. Wao wanatupasha habari kwa njia ya barua. Sio ndugu Joseph, ni ndugu Branham anazungumza. Tarudia tena, ujumbe uliohubiriwa 63 mwezi wa 11 tarehe 28 asubuhi. Ujumbe unaitwa Ushuhuda, paragrafu yake ya 19. Ndugu Branham anasema huduma ya kanda ni ya ulimwengu wote, kila mahali. Nafikiri ni njia moja aliyo nayo Mungu kusambaza ujumbe katika nchi za makafiri, kule ambako yabidi zitafsiriwe, na kule Ujerumani na kwingineko wanazo kanda zinazopelekwa katika makusanyiko yao ya mamia na mamia ya watu, nao hutia vitu vidogo katika masikio yao na kuvichomeka katika kinasa sauti. Na jinsi tu ninavyozungumza, mhudumu husimama huko akizungumza vile vile na katika lugha zingine, na kuleta mbele ya mamia ya watu, na mamia ya watu wanaokolewa na kuponywa kupitia tu kanda zinazosambazwa kote ulimwenguni, zote katika Kiingereza, lakini zikifasiriwa katika lugha nyingi nyingi sana za makabila kote ulimwenguni. Wao wanatupasha habari kwa njia ya barua. Naenda kwenye nukuu ya tatu. Ni ujumbe uliohubiriwa mwaka 65 mwezi wa 7 tarehe 25 asubuhi. Watiwa mafuta katika wakati wa mwisho. Paragrafu yake ya 114. Lakini angalia, Yesu alisema ya kwamba katika wakati huu wa mwisho tena hizo roho mbili zingefanana sana tena.
Hiyo ni kweli? Kusanyiko linasema amina. Sasa angalia, zitafanana sana kuliko hizo zilivyokuwa. Huu ni wakati wa mwisho. Lo, enyi watoto, Mungu na turehemu mpaka hata ingefanana sana, hata ingewapoteza hata walioteuliwa kama yamkini. Sasa utalitambuaje? Tulilitambuaje katika siku hizo? Utalitambuaje leo? Namna ile ile, dumu na neno. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa ujali ujumbe huu wote, na unaposikiza kanda, hata labda nitakuwa nimeondoka siku moja, hapo Bwana atakapomaliza nami hapa duniani, mutarejea kwenye huu. Isikizeni sauti yangu, yale ninayowaambia. Kama akinichukua kabla ya kuja kwake, kumbukeni tu nimenena nanyi katika jina la Bwana, kwa neno la Bwana. Naam. Amen. Ule ndugu Branham, narudia tena hii sehemu yake ya mwisho, hii paragrafu ya 14, anasema sasa ujali ujumbe huu wote, na unaposikiza kanda, sio unaposoma, unaposikiza kanda, hata labda nitakuwa nimeondoka siku moja. Ameshaondoka kweli ndugu Branham. Hapo Bwana atakapomaliza nami hapa duniani, mutarejea kwenye huu nini? Ujumbe ulioko kwenye kanda. Isikizeni sauti yangu, yale ninayowaambia. Kama akinichukua kabla ya kuja kwake, kumbukeni tu nimenena nanyi katika jina la Bwana, kwa neno la Bwana. Naam. Hii ni tamu sana. Naenda nukuu nyingine huko katika Kiingereza, ulihubiriwa mwaka 60 mwezi wa 5 tarehe 22 jioni. Adoption, kufanywa wana wenye mamlaka, sehemu ya 4. Ukienda kwenye The Table, kwenye tafsiri ya Kiswahili paragraph 235 haipo. Kwa hiyo uende kwenye tafsiri yake original yake, uende kwenye Kiingereza ili upate paragraph yake ya 235. Inasema hivi: realizing, Father, that out into the world these steps will go. Many microphones are stretched across these pulpits, which means that steps are being made. Turning back there, the voice will be going into different lands across the world. Around the world, 20 or 30 different nations will hear it. Sikiliza, nabii anasema kanda zitaenda ulimwenguni kote, zaidi ya taifa 20 30 zitasikia. I pray for every person that hears this tape. Ninaomba kwa kila mtu atakayesikia kanda hii that hasn't got that hope of eternal life, yule ambaye ana tumaini la uzima wa milele, that hasn't got the baptism of the Holy Spirit, yule ambaye ana ubatizo wa Roho Mtakatifu, may it come to their heart sweetly, na ije ndani ya mioyo yao vizuri. Grant it, Lord. Tujalie e Bwana. Ni nabii sema, ninaomba Bwana Kwa yeyote atakayesikia kanda hii, kama hana tumaini la uzima wa milele, kama hajapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, vije ndani yake anaposikia kanda. Nabii ameshaomba, Mungu naomba kwa yeyote atakayesikia kanda hii. Hapana mahubiri ya mchungaji wako, hapana kanuni ya imani ya kanisa lako. Mimi siko mwe hii business, inamhusu ndugu Branham peke yake. Paragrafu yake naenda kwenye ujumbe mwingine, nasema ni wa Kiingereza pia, ulihubiriwa mu 51 mwezi wa 9 tarehe 29. Our hope is in God. Paragrafu yake ya 98. I am so happy to see this brethren here. Nina furaha sana kuwaona wapendwa hawa hapa. Just a one line of these recorders, kwenye hizi nyaya za kurekodia. And what a work they are doing for the Lord. Ni kazi ya kiasi gani ya namna gani wanayofanya kwa ajili ya Bwana. These recordings are being sent around the nation. Hizi rekodi, hizi kanda zinatumwa ulimwenguni kote. And they are going into homes, na zinaenda ndani ya manyumba, and into halls, kwenye kumbi, and so forth, na kadhalika. They are even got us in a movie picture. Wamezipeleka hata kwenye ukumbi wa movie wa sinema the other day, siku hiyo iliyopita, to introduce these things, kuweza kutambulisha mambo haya. And hundreds of people are being saved and healed right through these recordings. Na mamia ya watu wanaponywa na kuokolewa kupitia tu kanda hizi zilizonakiliwa. Sijui kama tunaweza kuona nguvu iliyoko kwenye hizo kanda. Wanazipeleka kwenye makumbi, wanazipeleka ndani ya majumba za watu, wanazipeleka kwenye kumbi za video. Na ndugu Branham anasema mamia ya watu wanaokolewa na kuponywa kupitia tu hizi huduma ya kanda. Afu leo wachungaji wanacheza, wanadharau. Sio ndugu Joseph Branham aliyoianzisha. Na kama kisi nilivyoahidi kwamba siku zinazokuja nitazungumzia kuhusiana na ndugu Joseph Branham ni nani, Nabii Branham amesema nini kumuhusu. Je, akisema tunatakiwa tumsikie au la? Sikiliza. Naenda kwenye ujumbe uliohubiriwa mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 24 jioni, aina tatu za waamini, paragrafu yake 45. Sasa kumbukeni, ninazungumza hapa labda kanisa hili lililojaa tena usiku huu kila mahali na kuta na vinjia, lakini pia ninazungumza na ulimwengu mzima. Mnaona, kwenye sehemu mbalimbali ulimwenguni, kanda hizi zinakopita huduma za kanda. Kwa yule asiyeamini kile ambacho ndugu Branham anasema ni shauri yake. Nabii anaita kanda ni huduma. Ni huduma ya kanda ambayo ni sauti ya Mungu yenyewe inazungumzia kwenye hiyo kanda. Naenda kwenye ujumbe mwingine ulihubiriwa mwaka 65 mwezi wa kwanza tarehe 20 Usizitegemee akili zako mwenyewe. Paragrafu yake ya 88. Lo, enyi watu, msifikiri mimi, huenda mkafikiri mimi nina kichaa, bali sauti yangu itakaponyamazishwa katika mauti, kanda hizi zitakuwa zikichezwa bado, nanyi mtatambua ya kwamba niliyosema yametimia. Ningekuwa mtu mpumbavu kuliko wote kuchukua msimamo ambao nimechukua hata dhidi ya kitu hiki. Ningekuwa dhidi ya Mungu. Ningepinga kila kitu ambacho ni Mungu. Kama mimi nilikosea katika mawazo yangu na wito wangu, kitu hicho kingekuwa dhidi ya Mungu, bali nimechukua msimamo wangu kwa maana naona jambo hilo hapa katika neno. Ni neno la Mungu, kisha naliona likithibitishwa, limehakikishwa kwamba ni kweli. Hiyo ndiyo tafsiri Mungu anayolipa neno lake. Tafsiri ya Mungu ya neno lake ni jinsi anavyolithibitisha na kulifanya kweli. Nabii anasema sauti yake itakapozimishwa katika mauti, kanda zitakuwa zikichezwa bado. Hajasema mhudumu atakuwa anawasomea, anachukua vitabu anawatafsiria kanda, anawaletea fasiri. Hapana. Ijapokuwa mauti itazimisha sauti yangu, bali sauti yangu itakaponyamazishwa katika mauti, kanda hizi zitakuwa zikichezwa bado. Kuna mchungaji alisema, mniambie mahali ambako kwenye ujumbe wenu huo unaosema press play, na akatishia watu kwenye mkutano akasema, unajua mimi nimesikia kanda, nimesoma sikia kanda kwa zidi nyinyi nyote hapa, na akaambia watu shut up. Mungu aturehemie sana. Ningewashauri wachungaji, kama hujaliona, kuwa na kichwa, muogope Mungu. Nabii anasema bali sauti yangu itakaponyamazishwa katika mauti, kanda hizi zitakuwa zikichezwa bado. Kuchezwa katika lugha ya Kiingereza inasema play, na ili uplay ni lazima upress. Ni nabii ndo aliacha anasema press play, sio ndugu Joseph. Nabii anasema najua sauti yangu itazimishwa, mauti yanaweza yakaja, sauti ikadhimishwa, lakini kanda zitachezwa. Sasa ninyi mtatambua ya kwamba niliyosema yametimia. Praise the Lord. Shuka. Naenda kwenye muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo uliohubiriwa mwaka 65 mwezi wa 11 tarehe 25. Nawashauria sana wapendwa huduma tano, hata kama hujaliona, kuwa na kichwa. Usikomenti chochote kibaya ndugu yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe. Wakati sijaliona, nilisimama mimbarani, nilikemea sana wandugu wanaosimamia huduma ya kanda, niliwaita wakosefu wa adabu, niliwaambia majina yote, nikawasomea maandiko, nilikusanya andiko yote. Lakini Mungu mwenyewe alinionyesha kwamba ukitaka usalama kwenye kanisa lako, maana kila uliye naye amepandwa na mtazamo wa mchungaji wake. Ukitaka kuwaleta wote pamoja, press play. Ukitaka kubakia katika mapenzi makamilifu, waachie nabii mwenyewe awazungumzie, maana kinachowaunganisha ni huo ujumbe ulionenwa na William Marion Branham. Nilikuwa kama wewe ndugu, na mimi nafikiri nilikuwa nalitetea kuzidi hata gesi wewe unalolitetea. Nilisimama kama huduma tano na kuwaonesha watu wamepotea, lakini sikumaliza.
Mwezi. Mungu akanionyesha mapenzi makamilifu, sikushawishiwa na mtu. Mapenzi makamilifu. Mungu anapomtuma nabii, lengo lake ni kwamba yule nabii asikilizwe na wale watu ambao waliahidiwa, tazama nitawaletea Eliya. Wale walioahidiwa tu ndio wana uwezo wa kusikia kile ambacho yule mjumbe atakuja nacho. Na kama hujaliona ndugu, kaa kimya. Nimewaona watu Mungu akiwapiga kwa sababu ya kukufuru. Naenda kwenye muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo. Paragraph ilihubiriwa 65 mwezi wa 11 tarehe 25. Paragraph yake ya 339. Sasa Baba, kwa kuwa tunaona kote nchini, kote ulimwenguni, katika Afrika, idadi kubwa kupitia Afrika Kusini, Msumbiji, kote nchini, makusanyiko madogo yakichukua kanda hizi. Na kwa hiyo hii kanda itaenda kwa mataifa 20 na kitu, mataifa mbalimbali. Wanaanza kuliona na kujiondosha mamia na mamia yao. Hutachukua wengi Bwana. Ndipo hapa yule mshiriki wa mwisho atakapopelekewa kwenye ule mwili, Kristo atakuja. Sitaweka tafsiri, naliacha gisi ilivyo. Naenda kwenye ujumbe ulihubiriwa 62 mwezi wa 3 tarehe 18. The spoken word is the original seed. Paragraph yake ya 12. Now we pray that you'll bring heart to understand you today. Those who do not understand you. Taanza kutafsiri kwa mwanzo. Now we pray that you bring heart to understand you today. Sasa tunaomba kwamba utaleta mioyo ikuelewe leo. Those who do not understand you, wale ambao hawakuelewi, bring sinners to repentance, kuwaleta watenda dhambi kwenye toba. Bring sick people to the healing knowledge of God, kuwaleta wagonjwa katika ujuzi wa Mungu. Oh God, oh Mungu, bless your saint and bind their hearts together. Bariki watakatifu wako na unganisha mioyo yao pamoja. And as these steps goes out, namna ambavyo kanda hizi zinapokwenda nje, to the cities and the churches, katika miji na makanisa, all out through the nation around the world, kote huko katika mataifa ulimwenguni, may ministering brethren, iweze kuwahudumu wapendwa, who has maybe once misunderstood, wale ambao hapo awali walikuwa hawaelewi vizuri. Hey. Understand now, waelewe sasa, that their church might be prepared, ili kanisa zao ziwe zimeandaliwa. Wewe na mimi ndugu, tulikuwa katika kutokuelewa, na ndio maana huduma ya kanda imekuja ituhudumie ili tuelewe na kanisa zetu ziwe tayari. Huyu ni nabii anasema. Naenda kwenye nukuu nyingine. Mimi sileti nukuu ili nijenge fundisho fulani. Nazileta hizi nukuu ili zikuoneshe kwamba huduma ya kanda ni mapenzi makamilifu ya Mungu, na Mungu ndo amezungumza kupitia mjumbe wake Kwamba ndiyo itakayohudumu kwa wapendwa. Naenda kwenye ujumbe uliohubiriwa mwaka 65 mwezi wa 4 tarehe 18 jioni. Je, maisha yako, je, Mungu habadilisha nia yake kuhusu neno lake? Paragrafu yake ya 30. Nitakwenda kusoma. Na ianza yote mwanzo. Ndugu Ben Bryant anasema, ndugu Branham, naomba uniwekee mikono tafadhali. Wao wanaweza kuniwekea mikono tafadhali? Ningetaka kuwekwa wakfu. Wewe, sikujua hukuwa umewekwa wakfu. Ndugu Ben, hapa ametujia, nafikiri amekuwa akihubiri kwa kitambo fulani. Hata hivyo bado hajawekwa wakfu. Nilifikiri alikuwa amewekwa. Hiyo ndiyo sababu nilimwita hapa rasmi ama kuwekewa mikono hapa. 31 nasema, sasa mke wa ndugu Ben yuko hapa mahali fulani, naye ni mtu mwema sana. Alikuwa mhubiri mwanamke, na wakati yeye na ndugu yetu walipofunga ndoa, naye akamleta maskanini wakati alipoona na kulisikia neno. Hata hivyo, maskini bibi mzuri akiwa mtu wa tabia nzuri, lakini alipoona ya kwamba ilikuwa ni vibaya kwa wanawake kufanya jambo hilo, alikaa kando, na ilionekana kama jambo hilo linamwangukia mumewe. Hilo ni sawa, hilo ni kimitume, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Endelea. 32. Ndugu Ben huzichukua kanda kama ninavyofahamu, pamoja na mkeo, wanaenda kwenye nini, mahali pa mbali sana, huko nyuma kabisa, milimani, misituni, nao wanazicheza tu kanda hizo na kuzifafanua kanda. Mara nyingi wao wanafukuzwa nje, wanatolewa nje. Tunatazamia mambo hayo, kwa maana wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huduma ya kanda hii kuanza leo. Ndugu Ben alikuwa anakuja anachukua kanda za ndugu Branham, anaenda anawachezea watu. Kazi yake ilikuwa ni kucomment kwenye zile kanda. Alikuwa na comment Kiingereza anasema vizuri sana, alikuwa anaweka comment. Akishacheza anaweka comment zake pale, ama kabla hajacheza anaweka comment. Kama kisi ndugu Joseph Branham anavyofanya. Anafanya zile preliminary zake, kisha anamkaribisha mhubiri, anamkaribisha ndugu Branham mimbarani, kisha anazungumza na bibi harusi. Sikiliza, naenda kwenye ujumbe mwingine ulihubiriwa mwaka 62 na kwenda kumaliza. Naamini wengi walitarajia kuzipata hizi nukuu, ndio maana niko taratibu sana. Mwaka wa 62 mwezi wa 6 tarehe 1, kuchagua upande wa Yesu, paragrafu yake ya 103. Mnakumbuka ile ndoto niliyopata tafsiri yake ilivyokuwa? Rudi ukahifadhi chakula. Ghala ilikuwa wapi? Maskani haya. Ni mahali gani nchini palipo kama hapa ambapo pangelinganishwa na ujumbe tulio nao? Sasa bila shaka ndugu zetu hapa walio karibu hapa, makanisa haya mengine madogo, ni sisi, sisi ni mmoja. Ungeenda wapi kuupata? Onyesha mahali popote panapoweza kulinganishwa napo. Ukienda moja kwa moja katika kanuni za kidhehebu, utaenda mbali sana na jina la Bwana Yesu. Utaenda mbali na mambo haya mengine. Ona, na hapa ndipo chakula kimehifadhiwa. Hey. Paragrafu yake ya 104. Vema, ujumbe mmoja niliowahubiria ninyi nyote, tazama, nimekuwa nikiwahubiria kutoka saa 1 hata masaa 6 kwa ujumbe mmoja. Vema, kama ingalinipasa kutumia moja wa jumbe hizo, ningechukua juma moja kuchukua kidogo hapa na kidogo pale. Ona, kwa sababu umehifadhiwa. 105. Uko kwenye kanda, Utaenda ulimwengu mzima katika kanda ambao watu manyumbani mwao. Hizo kanda zitaangukia mikononi mwa wale waliochaguliwa tangu awali wa Mungu. Amen. Oh. Sitaki kuingia katika roho sana. Nataka nizisome nizimalize. Mungu nisaidie. Narudia tena. Kwa nini anarekodi ujumbe wa masaa karibuni 6? Anasema uko kwenye kanda, utaenda ulimwengu mzima katika kanda ambapo watu manyumbani mwao. Hizo kanda zitaangukia mikononi mwa wale waliochaguliwa tangu awali wa Mungu. Yeye anaweza kuliongoza neno. Yeye ataelekeza kila kitu kuelekea njia yake hasa. Hiyo ndio sababu yeye alinituma nirudi nikafanye hivi. Nafikiri mnanipata. Sababu ya kurekodi hizo kanda. Kihifadhi chakula hapa, alinikataza kwenda nchi za ng'ambo. Mimi nasoma tu. Wakatolika wanasema mwenye kuwa na moyo wa kukubali akubali, mwenye kuwa na masikio ya kusikia asikie. Leo kama utabakia na kanuni ya imani ya mchungaji wako, Nabii anasema kanda zitaangukia wale tu ambao Mungu aliwajuaka. Ukiona mnaikataa, Mungu hakuwajua frere. Mungu hawajui dada. Nabii alishasema itaangukia tu wale ambao Mungu aliwajua. Ina maana ilirekodiwa tu kwa wale. Itaenda manyumbani mwao, sio kwamba mhubiri aanze kujifunza. Una haja tena ya kujifunza. Press and play. Just it, my brother. You don't need to bring your own revelation. Oh, unajua ujumbe sisi Musa alimaliza kazi yake, ilibidi Joshua aingize watu Kanani. Hold on my brother. Chunga nikusomee hiyo nukuu ambayo mlitafsiri vibaya miaka yote. Nitaisoma taratibu. Naamini na waumini mko nanisikia pia majumbani mwenu. Ni kwenye Nyakati Saba za Kanisa, chapter yake ya 4, wakati wa kanisa la Smirna. Nabii anasema hivi, kizazi cha Smirna, kwenye maelezo ya Nyakati Saba za Kanisa. Katika kila wakati tuna kielelezo cha namna ile ile. Hii ndio sababu nuru inapitia kwa mjumbe fulani aliyetangazwa na Mungu katika eneo fulani. Alafu kutoka kwa mjumbe huyo nuru inaenea kwa kupitia katika huduma za wengine ambao wamefundishwa kwa uaminifu, lakini bila shaka hao wote wanaotoka daima hawajifunzi jinsi lilivyo jambo muhimu kusema yale tu yule mjumbe aliyosema. Kumbuka, bali ikija kwenye sentence inakuwa inaingiza wazo lingine mpya kupinga lile la kwanza. Kumbukeni Paulo aliwaonya watu waseme tu yale aliyosema. Wakorintho wa kwanza 14:37. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Wao wanaongeza hapa, ama wanaondoa pale, na mara ujumbe si halisi tena na ufufuo unakufa. Jinsi tunavyopaswa kuwa waangalifu. Sikiliza hiyo kwa makini. Ndo sentence ambayo sisi Huduma Tano hatuisomagi kwa watu. Jinsi tunavyopaswa kuwa waangalifu kusikia sauti moja. Amen. Hey. Kwa kuwa Roho hana ila sauti moja ambayo ni sauti ya Mungu. Paulo alionya waseme yale aliyosema.
Yaani kama vile Petro alivyosema, vivyo hivyo aliwaonya ya kwamba hata yeye Paulo angeweza kubadilisha hata neno moja la yale aliyokuwa ametoa kwa ufunuo. Lo, jinsi ilivyo muhimu kusikia sauti ya Mungu kwa njia ya wajumbe wake. Hiyo sehemu ulikuwa usomewi. Oh, sisi ndo maauxiliary wa ndugu Branham, sisi unajua, malizia kusoma kitabu chote. Lo, jinsi ilivyo muhimu kusikia sauti ya Mungu kwa njia ya wajumbe wake, alafu kusema yale waliopewa kuyaambia makanisa. Jinsi ilivyo muhimu kusikia yale kusikia sauti ya Mungu kwa njia ya wajumbe wake. Wajumbe wake ni wanani? Wa kizazi cha kwanza alikuwa ni Paulo, Ireneo wakaja wa pili, Kolomba, Martin Luther, Wesley, hadi kufikia ndugu Branham. Jinsi ilivyo muhimu kuwasikia hao wajumbe, sauti hii moja peke yake kwa kila kizazi. Watu hawataki. Naenda kutambua siku yako na ujumbe wake, paragrafu yake ya 220. Namaliza ndugu, nisikuchoshe. Ilihubiriwa mwaka 64 mwezi wa 7 tarehe 26 asubuhi. Kutambua siku yako na ujumbe wake, paragrafu 220. Sasa katika nuru ya wakati huu tunaoishi, nuru ya siku tunayoishi sasa, enyi watu wa thamani na wapendwa, ninyi mnaotoka katika mikoa mbalimbali kote nchini, hebu na tunini sasa, na mimi pamoja nanyi kwenye madhabahu hii, hebu na tujichunguze. Roho wa Mungu mioyoni mwetu yukoje leo? Kumbuka ni roho yule yule ambaye hahukumiwi, hatiwi unajisi, fundisho lolote la kanisa, na kila kitu kimeondoka kabisa. 221. Usingethubutu kujaribu kuongeza kwenye hilo wala kuondoa kwake, kwa kuwa kama ukijaribu kuweka tafsiri kwake, wewe mwenyewe sehemu yako itaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Je, unajaribu kusema jambo fulani ambalo Roho hajasema? Hey. Je, unajaribu kumfanya asikike kama alisema jambo fulani? Ama unalichukua vile lilivyosema hasa na kuliacha namna hiyo? Je, unaunganisha, unakata, unarekodi kufanya mabaya? Je, umefanya hivyo? Mchungaji, ni nabii anauliza. Anauliza, je, umekatakata? Je, umerekodi rekodi? Je, umeleta fasiri yako? Umefanya hivyo? Namaliza. Kumtendea Mungu kazi bila mapenzi yake, ya mwaka 65 mwezi wa 7 tarehe 18 asubuhi, paragrafu yake ya 188. Huyo alikuwa Musa akinena na Israeli baada ya yeye kuthibitishwa na Mungu kwa nguzo ya moto na kujua alithibitishwa kuwa mtumishi wa Mungu kuwaongoza watoke. Na kabla hawajakwenda katika nchi ile, kabla hawajaingia, Musa alisema, sasa maneno niliyonena kwenu naita mbingu na nchi kushuhudia dhidi yenu, mkiongeza kitu kimoja kwake au kuondoa neno moja toka kwake, hamtadumu katika nchi awapayo Bwana Mungu. Nasema hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Branham sasa naye anasema usiongeze kitu, usiondoe, kuliwekea mawazo yako. Wewe sema tu yaliyosemwa katika kanda hizo. Tenda sawa sawa kabisa na vile Bwana Mungu amekuamuru kutenda. Usiongezee kwake. Ni ndugu Branham anasema.
Kwenye ujumbe unaitwa Umoja uliohubiriwa mwaka 62 mwezi wa pili tarehe 11, paragrafu yake ya 231. Jana usiku akitoka hake mbali kwenye jiji la Kansas, maskini ndugu Mpolandi anayesimama kule nyuma alikuja akiongozwa akasema, ndugu Branham, tangu niliposikia habari zako kwa mara ya kwanza huko nyuma katika Kanada miaka mingi iliyopita, mambo ambayo umeyaona na kufanya nimeyachunguza yote, mbele na nyuma, juu na chini, na kasema si hata moja ya hayo limewahi kukosea. Labda yeye ni Mpolandi Mkatoliki, naye huyo hapa anakuja akizichukua kanda, akienda na kuzicheza, akikutana na upinzani. Wahudumu wanaopaswa kuwa pamoja nami na kutusaidia, bali wakikana nguvu zake, wakiukana ukweli wa neno, huku wakidai kuwa na Roho Mtakatifu. Aha. Hey. Anamaliza ujumbe, anasema huyu ndugu Mpolandi Mkatoliki, baada ya kusikia taarifa za ndugu Branham, alikuwa akizichukua kanda na kuzicheza. Walioanza kuleta upinzani ni wahudumu, sio waumini, wahudumu. Mungu atusaidie sana. Na chukua ingine andiko hapa tunamaliza. Chukua ingine andiko hapa tunamaliza. Wahudumu gisi wanasimama, gisi mmesimama leo. Nabii anasema ndio nilikuwa natarajia wangeniunga mkono mimi. Ndio tulikuwa natarajia wangesisitiza watu wasikie kanda. Kwa nini wasifanye hivyo? Wamejipanda ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu na mitazamo ambayo ni mafundisho yao wameweka. Mungu atuhurumie sana. Nakwenda kumaliza na huu ujumbe. Je, Mungu abadilisha nia yake kuhusu neno lake? Mwaka 65 mwezi wa 4 tarehe 18 jioni, paragrafu yake ya 192. Sikiliza kile nabii anasema. Samahani kidogo, tafuta haraka haraka niweze kumaliza. Samahani kwa muda wenu. Paragrafu yake ya samani ni saa paragrafu ya 191. Nabii anasema hivi: kule nje kwenye mikutano ninakoenda hamnisikii nikihubiri jumbe hizi. La, niliwaahidi kuja kwenye maskani hii. Papa hapa ndipo mimi huhubiria jumbe zangu. Nina 3 ama 4 zaidi hapa ambazo Bwana amenipa mimi. Nina maandiko juu yake ambayo nisingethubutu kuhubiri mahali pengine popote ila papa hapa. Hapa ndipo neno la Mungu lilipoanzia, lilianzia huko. Na hata Mungu atakapolibadili, ninakaa hapa hapa na kutoa hapa hapa. Hiyo ni kweli. Kule nje mkutanoni na waombea wagonjwa na kila kitu namna hiyo. Na kando kando nasema mambo kwa njia isiyo dhahiri ambayo kondoo husikia. Wanajua kile kinachonenwa. Ama kweli ni jambo tu kwenye ndoana. Mnaona mimi huonyesha zile ishara za kujaribu kuonyesha ya kwamba Mungu anajua katika utambuzi na anajua mioyo ya watu na hufanya mambo haya. Hicho ni kipawa cha kiinjilisti, kuwachochea tu watu muda si muda. Baada ya kupiga injili huko, muda si muda, kanda inaangukia nyumbani mwao, imelenga penyewe. Basi kama yeye ni kondoo, anakuja moja kwa moja nalo. Kama yeye ni mbuzi, anapiga hiyo kanda teke. Ndugu Ben Bryant anasema nawe pia. Unaona hiyo ni nawe pia ni kweli Ben, hiyo ni kweli kabisa Ben. Amekuwa na matukio fulani vema, vema, hiyo ni kweli. Kama yeye ni mbuzi, anapiga hiyo kanda teke. Ni Wangapi wameonyesha asilia yao bila kujua? Pale tulipokataa huduma ya kanda, asilia yako ilionekana nje, na bahati nzuri ulikuwa hujamsoma mjumbe, leo umesikia. Ni kweli mnafanya mikutano ya wahudumu, mnajiunganisha, mnafanya kila kitu, ni sawa. Mungu awabariki. Mna huduma Mungu amewapatia huduma samani, lakini huduma iliyo kuu zaidi ambayo itakayomuunganisha bibi harusi, nyie wahudumu wenzangu, ni huduma ya kanda. Shalom, na Mungu aweze kuwabariki. Tukutane tena kwenye kipindi chetu ambacho tutaenda kuzungumzia ndugu Joseph Branham ni nani.